Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa tunaposikia ujumbe wa neno lake. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa siku hii kubwa, siku kuu kubwa ya kufungua kanisa hili la mtaa wa Machemba. Jina lako litukuzwe. Tukusihi wewe uliyetupa nguvu ya ujenzi wa kanisa hili, katupe nguvu ya kukamilisha yale machache yaliyobaki, ili nyumba yako ikameremete, watoto wako wakaendelee kujazwa furaha na baraka zitokazo kwako, ee Mungu Mtakatifu. Sasa tunaomba ufungue masikio yetu kwa Roho yako Mtakatifu tunapotafakari ukuu wako na kukushangilia wewe kwa ajili ya kazi hii kwa njia ya neno lako la uzima. Endelea kuwa pamoja nasi ukitusikizisha neno lako la uzima, tukutegemee na kutumikia Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neno la Mungu tunalipata kutoka Zaburi ya 127 ule mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza na wa pili. Nasoma katika jina la Bwana. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Amen. Na tukae. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mkuu wetu wa jimbo la Pwani, Mchungaji Mtangi, na wachungaji wote, wainjilisti, wazee wa kanisa, Wakristo wenzangu mliofika mahali hapa siku ya leo, wageni mbalimbali waliotufikia. Hakika siku hii ni siku ya furaha kubwa katika usharika wetu wa Pongwe na kipekee katika mtaa huu wa Machemba kwa kazi hii kubwa mliofikia ya ufunguzi wa kanisa hili. Mimi nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwapongeza kwa kazi nzuri mliofanya. Nakumbuka tulifika mahali hapa kuweka jiwe la msingi la kanisa hili na mkaendelea kushikana, kila mmoja kwa nafasi yake. Mwenye kingi akatoa kwa wingi, mwenye kidogo akatoa kidogo, lakini kila mmoja kwa nafasi yake. Mwenye fedha alileta fedha, mwenye mchanga akaleta mchanga, wengine wakaleta mifuko ya saruji mahali hapa, wengine wakaleta mawe na vyuma na mabati na maombi. Na sasa kazi ya Mungu imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi hii imekamilika, na hivyo mioyo yetu imejaa furaha tunapomtazama Mungu aliyefanya kazi hii pamoja nasi, aliyetutendea makuu haya hadi kufikia siku ya leo ya kufunguliwa kwa kanisa. Zamani hapa palikuwa ni shamba, palikuwa shamba tu kabisa, kiwanja. Lakini kwenye shamba lile watu wakapiga magoti wakamwomba Mungu atende, na hakika Mungu ametenda. Katika eneo hili sasa tuna kanisa hili zuri, kanisa la kisasa ambalo mmelijenga kwa utaalamu wa hali ya juu, na mimi nichukue nafasi hiyo kuwapongeza sana. Na sasa tuendelee kulitunza kanisa hili. Kwanza kukamilisha, ni matumaini yangu kwamba kanisa litakamilika vizuri, au hapa ndio mwisho. Sina tiles nasikia zitawekwa hapa. Tiles nzuri kabisa, ili ikiwezekana hata wale wenye viatu vichafu wavue viatu kule nje kote, si ndio jamani? Maana tiles zetu watu wasituchafulie hapa, situchafulie. Kwa najua tutaweka tiles nzuri, tutaweka na rangi nzuri, ili kanisa hili liweze kupendeza na kumeremeta. Maana Mungu mwenyewe anasema katika kitabu cha Hagai ule mlango wa pili kwamba je, ni wakati huu ambapo ninyi mtakaa katika nyumba zenu zinazomeremeta, zilizopambwa maua, lakini nyumba ya Bwana imekaa ukiwa hivyo? Nafikiri huu ni wakati wetu wa kusema la hasha, sisi watoto wako tutakujengea nyumba tena nyumba inayomeremeta vizuri. Na niwapongeze hata mafundi waliofanya kazi hii, wamefanya kwa uangalifu mkubwa. Mchungaji wa usharika, nikupongeze na timu yako nzima kwa usimamizi huu mzuri. Najua na mafundi na watu mbalimbali ambao wamejitoa kwa kazi hii nzuri. Lakini pamoja na hayo, niendelee kuwapongeza ndugu zangu wa usharika wa Pongwe na kipekee mtaa huu wa Machemba kwamba hamjarudi nyuma hata kuchangia deni la dayosisi. Kama alivyoeleza mkuu wetu wa jimbo, dayosisi yetu inadaiwa. Na siku hizi hatuelezi sana kwa nguvu kubwa juu ya deni hili, maana kila mmoja analifahamu. Tunalifahamu. Pale mwanzoni ilikuwa ni kazi kweli watu mpaka kuelewa kwamba inakuwaje tunadaiwa. Mzee mmoja akasema tunadaiwa pesa zote hizo kwani tumeweka reli. Tumeweka reli katika mkoa wa Tanga reli. Lakini tulipoeleza vizuri wameendelea kuelewa kwamba tunadaiwa. Na kweli tunadaiwa. Wiki zilizopita walikuwa wamekamata magari yetu mawili pale Lushoto, wenzetu wa TRA. Lakini tunashukuru magari yale yameendelea kurudishwa, na juzi tumechukua lile la mwisho lilikuwa limekamatwa kwa muda mrefu. Lakini tunafanya haya na nguvu hiyo ya kuyarudisha kupitia michango hii. Hii sadaka inayotolewa hata ikitoka 5,000, hata ikitoka 20,000, hata ikitoka 500,000, hiyo tunachukua zile sadaka na kulipa deni lile. Na hivyo wale wanaotudai wanaendelea kutulia kwa hakika. Wanaendelea kutulia na kuona kwamba basi kazi ya Mungu inafanyika. Na hivyo hawatusumbui sana kupitia ninyi mnaojitoa kwa kazi hii. Niwasihi ndugu zangu, kila mmoja ajitoe kwa moyo sana kuchangia deni. Kila mmoja, kama alivyosema mkuu wetu wa jimbo, tuna zile bahasha zetu na tunakagua kwa mwaka huu tumefanya nini mpaka hapa tulipofikia. Na niwasihi washarika wa dayosisi hii kwamba sisi tuna michango mingi kweli. Huko mtaani tuna michango mingi. Ukifika pale mezani kwangu mimi na makadi ya harusi ni mingi kweli. Na naambiwa single shilingi ngapi? Single huko Tanga shilingi ngapi? 40, double 70. Unaona? Na tunatoa. Sasa hii michango ya deni jamani ni kidogo. Ni kidogo sana. Kila mmoja akiamua kwa kweli kwa nguvu zake zote. Na niombe mkuu wa jimbo kama ulivyotangaza, tupitie vile vitabu sasa katika sharika zetu. Wachungaji wenzangu mko hapa mnanisikiliza, tupitie vile vitabu katika sharika. Kuona washarika mbona wamechangia sasa harusi hawajawahi kukwama, inakuwaje hawajatimiza mchango ule ambao ni muhimu sana. Tena kwa mwaka mzima, mwaka mzima shilingi 120,000 tu, ambao ni 10,000 10,000, 2,000, ukipata 3,000 kutoa kila wakati kwa uaminifu. Lakini ni matumaini yangu kwamba kwa kushikamana kwetu huku, ipo siku tutalimaliza deni hili na lenyewe litakuwa historia. Ndugu zangu, ujumbe wa neno la Mungu ambalo ni neno la furaha tunalopata siku hii tunapofungua kanisa hili la mtaa wa Machemba katika usharika wa Pongwe ni Zaburi ile ya 127 ambayo imeitwa Zaburi za kushangaa mbele za Mungu. Ni miongoni mwa zaburi ambazo zinaitwa za kushangaa mbele za Mungu. Ukiangalia ile 126 pale nyuma, na yenyewe inaonyesha mashangao ya mwanadamu mbele za Mungu, kwamba kama Bwana alivyotutoa kule Sayuni akatuingiza katika, alipotutoa kule Babeli na kutuingiza tena katika nchi yetu ya Sayuni, maana ni kama tuliona maono, kama ndoto ndoto. Ndivyo anavyoimba katika Zaburi ya 126. Ni kama tumeona ni ndoto ndoto tu, hakuna aliyetazamia, hakuna aliyetegemea. Na hii Zaburi ya 127 ambayo inaonyesha mshangao mkubwa ni baada ya watu wale kufanya kazi kubwa ya kuijenga nyumba ya Mungu pale Yerusalemu. Walipotafuta mawe, wakatafuta miti, wakatafuta mafundi wazuri, wakajenga hekalu zuri. Sasa wamesimama pembeni wanashangaa, wanasema jamani, kama siye Bwana aliyefanya pamoja nasi, sisi tulio hangaika hangaika, kazi yetu ingekuwa ni nini? Ni bure. Na ndio maana akaweka maneno yale, asema sasa huyu Bwana tunayemwamini, huyu Mungu ambaye ni Mungu wa historia, aliyetutoa utumwani kule Babeli, lakini pia aliyetutoa tangu wakati ule tulipokuwa Misri, akatuweka katika nchi ya ahadi, yeye ndiye anayefanya makubwa. Asipojenga yeye, sisi kazi yetu itakuwa ni bure.
Taabu yetu itakuwa ni ya kuhangaika tu. Tutakuwa tunahangaika katika ulimwengu huu, tunafanya mambo yetu bure. Kama Bwana asipoijenga nyumba, wao waijengao wafanya kazi bure. Na hapa anaangalia jinsi gani ambavyo siku zote walisogea mbele za Mungu, wakimlilia, wakimuomba, wakimwambia Bwana tuwezeshe kukujengea, tuwezeshe kukujengea. Na sasa wamemaliza, wanamshangaa Mungu. Wanasema isingekuwa wewe Bwana kufanya pamoja nasi, sisi kazi yetu ni bure. Lakini baada ya ujenzi ule waliweka ulinzi kuzunguka ukuta wa Yerusalemu. Wakaweka ulinzi mkubwa, lakini hata katika wasema hata tukilinda na mapanga na mikuki na mishale na bunduki, kama Bwana asipoulinda mji huu, hata hao walindao wanakesha bure, wanakesha bure. Ni kama Zaburi hii anaonyesha kwamba nguvu ya mwanadamu haina lolote. Nguvu ya mwanadamu haina popote pa kujisifu. Nguvu ya mwanadamu haina popote pa kujidai. Yote ni Bwana ndiye anayetenda kwa kadri ya uweza na ukuu wake usiopimika. Na tena nasema kazi yenu ni bure, hata ninyi mnaoamka asubuhi na mapema na kukawia kwenda kulala, mkifanya kazi zenu nyingi na kula chakula cha taabu, kula chakula cha taabu. Lakini yeye kwa kuwa ni mwema, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Yaani yule ampendaye humpa usingizi mnono wa kutulia. Ni Zaburi inayoonyesha kwamba mwanadamu hana uwezo wowote, bali ni Mungu ndiye mwenye kutenda. Na ndugu zangu, niwasihi Zaburi hii iwe ndio zaburi yetu inayoendelea kutawala katika kazi hii, hata tunapoendelea kukamilisha ujenzi huu, kwamba tunayafanya yote, tunaokota kidogo kidogo. Hata leo nimesikia kuna ndugu yetu atatoa shukrani yake ambayo anaiwekeza kwenye jengo. Hicho kidogo kinachopatikana kinatunzwa vizuri kwa uaminifu, na kesho kutwa kuna kingine kitapatikana. Utashangaa tiles zimewekwa mahali hapa, utashangaa vioo vimewekwa mahali hapa, utashangaa kila kitu kinakamilika vizuri, kwa kuwa tunamtanguliza Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Na nikusihi hata wewe mahali hapo ulipo, ujitoe kwa moyo kwa namna yoyote ile ambayo Bwana anakujalia, kujitoa kwa moyo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kazi zetu tunazozifanya ndugu zangu, kwenye mashamba yetu, kwenye kazi zetu nyingine tunazofanya huko, hizo ni bure kama tusipomtanguliza Mungu. Mungu anatakiwa awe ndio namba moja. Tena nimesikia mnatoa mavuno huku Pwani, hata kwaya yetu iliimba, kwaya yangu ya uinjilisti wameimba juu ya mavuno kwamba Mungu anatubariki katika mavuno. Hizi nyakati za kumtolea Mungu, utashangaa Mungu anafanya makubwa. Ukilima shamba lako anabariki, ukifuga mifugo yako anabariki, watoto wako wanabarikiwa, biashara yako inabarikiwa, kwa sababu umemtanguliza Mungu katika sadaka yako. Katika mavuno yako, hutoi mavuno ya kubahatisha bahatisha. Unakuja kwa sababu umejiandaa vizuri kwamba Bwana, haya ulionibariki, pokea, chukua, yakaitende kazi yako. Tujitoe kwa moyo kila mmoja kuitenda kazi ya Mungu. Lakini neno hili kwa kweli nazungumza nyumba, lianzie na nyumbani kwetu. Yaani hata pale nyumbani tumkaribishe Mungu sana kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu ndugu zangu. Siku hizi kumekuwa na shida miongoni mwa Wakristo, watu wameshikwa sijui ni kazi nyingi sana, watu wameshikwa kazi nyingi. Nikakuta mama mmoja, mtoto wake sasa kwa kuwa yeye ameenda kazini, sasa ameshindwa kurudi mapema, katoto kanataka kulala, amwambia shika simu nikuombee hapo hapo ulipo ili upate usingizi. Wakati mwingine anaomba, lakini kuna wakati mwingine hata muda wa kumwambia mtoto shika simu nikuombee hana, anaomba kwenye message, si kuna zile zinazo rekodi, halafu anamrushia mtoto, ndiye anasikiliza sasa sala pale mama amemaliza kuomba, ndipo ingalau kalale. Hii mitandao hii imetuingiza kwenye shida. Sisemi kwamba kuomba kwenye simu kuna shida, hata kuna wengine mimi nawaombea kwenye simu, wamenipigia simu hapa nilipo niko kwenye shida, basi naambiwa tulia tuombe. Mungu anafanya kazi kwa namna yake. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba sisi kama watoto wa Mungu tuwe na muda mzuri wa kujenga nyumba zetu pale nyumbani, pale nyumbani. Tuhakikishe kwamba tuna muda na watoto jamani, jioni kuomba nao, kufanya sala nao, kuimba nao hata hizi nyimbo hizi humu, kuimba nao nyimbo za jioni, nyimbo za asubuhi, nyimbo zoko kwenye kitabu, kusoma Zaburi pamoja na watoto, ili Mungu aendelee kujenga nyumba inayoanzia pale nyumbani, pale nyumba ijengwe.
Tusishangae watoto wamekuwa wakubwa, hata akiambiwa sala ya Bwana haijui, kwa sababu hawakulelewa vizuri katika maisha yanayofaa pale majumbani. Kazi ya kujenga nyumba ianzie pale nyumbani. Lakini hayo yote tunayofanya tukimtanguliza yeye, kwamba hata kama tukifanya kwa bidii zetu, kama Bwana asipokuwa pamoja nasi, haya yote tunayofanya ni bure. Na kwa kufanya hivyo pia ni namna ya kumtanguliza yeye kwamba anafanya kazi pamoja nasi. Lakini tumtangulize katika kazi zetu, katika biashara zetu, tena si hizi za kudanganywa. Hizi za kudanganywa, watu wamedanganywa siku hizi. Nikamkuta mama mmoja ameshika kikapu chake kina udongo. Nikamwambia huu udongo ni vipi? Akasema huu nimeununua huko Arusha. Huu ndio naenda nao kwenye shamba langu, naenda kunyunyiza kwenye engo, maana ile shamba lina pembe nne, ambayo ninanyunyiza upande ule wa kwanza, upande wa pili na upande wa tatu na upande wa nne, ananyunyiza katika shamba lake, amenunua kwa nabii huko Arusha. Ni kwamba siku hizi watu wamehamisha imani zao, ziko kwa watu zaidi badala ya kumwamini Mungu aliyetupa mali na mamlaka zake. Haya mafundisho ya uongo haya ambayo yanalijia kanisa nyakati hizi. Ndio maana unakuta makanisa yamejaa watu, lakini yamejaa wapagani ambao hawamjui Mungu, maana wameshika mambo ambayo ni ya kawaida kabisa katika ulimwengu huu badala ya kumtanguliza Mungu. Sisi katika kujenga nyumba zetu, katika kujenga ufalme wake unaoanzia nyumbani kwetu, tumtangulize yeye peke yake, tumshike yeye peke yake, ili azikuze, azibariki na kuziongoza nyumba zetu. Lakini huyu tumtangulize katika kazi zetu. Ukifungua duka lako asubuhi, fanya maombi. Ukifungua saluni yako, fanya maombi. Na jioni ukifunga, funga kwa maombi. Kabidhi Bwana biashara zako, kabidhi Bwana nyumba yako, kabidhi Bwana kazi zako zote, ili yeye akaendelee kudhihirika. Maana yote tuyafanyayo bila yeye tunafanya kazi bure. Niwatakie baraka za Mungu ndugu zangu wapendwa, katika usharika huu na katika mtaa huu. Tuendelee kumtanguliza yeye katika maisha yetu, na kipekee sana maisha yetu yawe mfano hata kwa wengine wanaotutazama na kutuzunguka. Na eneo hili ambalo mimi naona kanisa kubwa hili limejengwa, naona huko mbele labda itakuwa usharika mkubwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa panaweza kuwa usharika huko baadaye, hapa panaweza kuwa usharika mkubwa sana. Huwezi kuamini, kwa sababu watu wa Mungu sisi, kwa kukutumia wewe na mimi, tutatangaza neno lake kwa wowote wanaotutazama, kwa njia ya matendo yetu, kwa njia ya mwenendo wetu, watavutwa basi waje wasali katika kanisa hili, na Mungu wetu akaendelea kutukuzwa kupitia sisi. Nawatakia baraka za Mungu tunapoendelea na utumishi wa kumtanguliza yeye katika maisha yetu, kwa kuwa tunakiri kwa midomo yetu, yeye asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure, na yeye asipoulinda huu mji, basi waulindao wakesha bure. Na Bwana alibariki neno lake. Amen. Tutulie na kumshukuru Mungu. Tunakushukuru Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwamba kwa neno lako unatukumbusha kwamba ni wewe tu utendaye makubwa katika maisha yetu. Tunapoliona kanisa hili hatuna chochote cha kujivunia, bali tunajivunia kwako wewe Yesu Kristo uliyejitoa ukaijenga nyumba hii kwa kupitia sisi watoto wako tena dhaifu. Kaendeleze neema yako katika maisha yetu, katika ukuu wako ukaendelee kuonekana, jina lako likaendelee kutukuzwa mahali hapa. Waingiao na kutoka wakazione baraka zako, maana ni wewe uliyetenda kwa mamlaka yako. Endelea kuwa pamoja nasi, tuone ukuu wako kupitia familia zetu, nyumba zetu, kazi zetu na kanisa letu. Tukakuhimidi daima na kupokea mamlaka na neno lako litokalo kwako lenye msamaha wa dhambi zetu, katika Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.